Hatutulii mpaka tuelewane, mpaka wote tupone.
Dose baada ya dose. Ndio. Ehe.
Yes, kumekuwa na changamoto nyingi kwenye malezi, ukiacha ya nyumbani, lakini malezi ya kitaaluma.
Mm. Mm. Ndio.
Ehe, tumebaki katikati, mzazi anajiuliza mwalimu ndo jukumu lake ama mimi ndo jukumu langu kuhakikisha mtoto anafanya vizuri.
Mm. Kweli.
Sasa leo tuna mtaalamu wa malezi, tutalizungumza hilo kwa kina.
Mm. Ndio.
Tena mimi nina dukuduku langu.
Eti eh? Hapo sawa.
Fundi, hebu endelea kwanza. Nalipangilia nisije nikaongea kwa jazba.
Huyu anaitwa Mr. Find X.
Leo tutaipata hiyo ex.
Find X. Hiyo X hiyo. Mr. Find X.
Alafu X unaiona kwenye karatasi.
Umeona kwenye karatasi tu iko wapi?
Alafu unaambiwa find.
Bwana, tuko na mtaalam kama ambavyo umesema na mdau mkubwa wa elimu na malezi ambaye mara kadhaa amekuwa akiwafundisha wazazi lakini pia walimu na wanafunzi wenyewe.
Yes.
Huyu si mwingine ni Mr. Michael Mahundi, ama unaweza kumuita mtaalam mwalimu wa vichwa vigumu.
Wacha. Hatimaye.
Tuanzie hapo.
Vichwa vigumu ni vipi?
No, mimi jina langu naitwa Michael Mahundi.
Mwalimu vichwa vigumu hapo umesikia?
Ila vichwa vigumu walinipatia wazazi.
Walikupatia wazazi.
Wazazi sio langu hilo. Ila wazazi walinipatia hilo jina.
Ulifanya nini mpaka kukupatia?
Walinijaribu sana, nikaletewa kila aina wanafunzi. Walioshindikana, wale ambao wana tabia za ajabu ajabu, nikaletewa, alafu kashangaa kwangu anafanikiwa. Sasa siri moja ambayo hawajui kwamba huwezi kuwa mtaalamu wa vichwa vigumu kama wewe mwenyewe sio kichwa kigumu.
Sio kichwa kigumu.
Hiyo ndio siri ambayo walikuwa hawajui.
Okay.
Kwa hiyo ndio siri hiyo.
Hiyo ndio siri. Yaani huwezi kuelezea msiba kama hujawahi kufiwa.
Ehe.
Sasa mimi mwenyewe ni kichwa kigumu kwa sababu mimi nasoma Dar es Salaam hapa hapa.
Ndio.
Hapo makuburi hapo.
Mm.
La kwanza mpaka la saba sijawahi kuingia top 10.
Mm.
Sio top 10, sijawahi kuingia 100 bora. Kuna mpaka la saba kuna 100 bora pia.
Mlikuwa wangapi?
Ndio.
Mlikuwa wangapi kwa hiyo?
Ipo sijawahi kuingia 170, 190 ndio namba zangu hizo.
Ehe.
Alafu darasa la 7 Januari nafanya mtihani wa hesabu napata hesabu 7 ya 50. Hiyo la 7 Januari. Ila nikakutana na mwalimu ambaye ni master. Ile mwalimu akaniambia neno moja ambalo nilichukua sana. Ananiambia, Michael, una akili sana, ila akili zako usitumie vizuri.
Mm.
Ndio mtu wa kwanza duniani kunisifia mimi.
Mwalimu wa kwanza au mtu wa kwanza?
Mtu wa kwanza. Mimi kuna matukio ya hatari. Huwezi kunisifia kwa positive issue. Kwa alivyonisifia pale mimi nikasema okay. Sifa zina nguvu sana. Hata tunapoongea na wazazi tuwaambie, mtoto mdogo anapenda sana sifa.
Ndio. Mm.
Asipoipata nyumbani, asipoipata shuleni, anaitafuta mtaani.
Mhm.
Mtaa unasifia. Mtaa ukivuta bangi unakusifia, jembe mwana, jembe umetisha mwanangu ya hatari. Unajua?
Unaendelea.
Unaanza kuzama tu sasa. Kumbe uko unafanyaje? Wanasifia. Nyumbani unafanya kitu positive, wanakukaushia.
Ndio.
Ukienda shule pia wanakukaushia. Au unaingia mtaani.
Mm.
Mtaani unasifiwa hata ukiangalia tamthilia nyingi. Unaambiwa ni hatari sana. Umemaliza tamthilia, umemaliza, jembe unagonga.
Jembe ndio.
Maisha yanaendelea. Sasa ile maisha mimi toka pale miezi 4 baadaye baada ya zile sifa nilipata hisabati 50 50. Mimi nafaulu kwenda Kibasila, mangu aligoma wiki 2 kwenda shule. Akaniuliza labda kaenda Michael Mahundi mwingine sio wewe. Akasema usiniletee masiara hadi Michael Mahundi wewe ufaulu. Sio unaelewa eh?
Ndio bwana acha
Kwa mimi naongea na wazazi ambao wanakatia watoto wao tamaa. Yaani it's not over until it's over.
Until it's over.
Yaani hapa hakuna kukata tamaa.
Tamaa.
Yaani as long as ni mwanao ni kupambana naye mwanzo mwisho.
Pambana naye.
Ila Mahundi bwana, kuna watoto ambao yani hisabati imekataa.
Yes.
Yaani inakuwaje kwaje au niseme hivi bwana, siri ya hisabati ni nini?
Kaka, hakuna somo jepesi kama hisabati. Tatizo kwenye hisabati ni moja tu. Moja tu. Kama tamthilia. Tamthilia usipoangalia sehemu ya kwanza, ukaja ukaangalia sehemu ya 10, huwezi kuelewa.
Ukianza nayo tu.
Ukianza nayo unafanyaje?
Unaelewa.
Unaelewa.
Unaelewa
Hisabati tofauti na historia. Historia ya Adolf Hitler ile ya advance, ukiisoma, ukimfundisha mwanafunzi grade 4, ukaiedisia vizuri, anaielewa bila shida yoyote.
Yeah.
Lakini simultaneous equation ya form 1 umpatie mwanafunzi wa darasa la 4, hata mwalimu atokee Jupiter hawezi kuielewa.
Mm. Haiwezekani.
Kwa nini? Somo la hisabati mada zake zina tabia ya kutegemeana.
Mm.
Yaani kama hujui hiki huwezi kujua kile.
Mm.
Kwenye kitabu changu kidogo cha misingi ya hisabati nimeandika mwanafunzi asiyejua orodha ya kuzidisha, hapo naongea grade 5 mpaka form 1 hapo, hawezi kujua, atapata tabu kwenye hesabu za kuzidisha.
Yes.
Asiyejua hesabu za kuzidisha atapata shida kwenye kugawanya. Alafu nika conclude mwanafunzi asiyejua kugawanya kamwe, kamwe neno gumu sana, nikasema kamwe kwenye maisha yake hawezi kuelewa somo la Hisabati. Kwa sababu gani?
Mm.
Mathematics is four operation of whole numbers, the rest is its application. Kwamba zile mbele ni application zake tu, lakini zile four operation ndio kila kitu.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa bad news ni kwamba mwalimu mzuri sana wa grade 5 anamfundisha mwanafunzi alikosa msingi, lazima blacklist, aseme huyu jamaa hajui.
Mm-hmm.
Kumbe ili ufaulu somo la hisabati au uelewe, kuna vitu viwili vya kuzingatia. Kuna uwezo wa mwalimu kufundisha, that is number one, na kuna uwezo wa mwanafunzi kuelewa anachofundishwa. Naomba nirudie hiyo, uwezo wa mwanafunzi kuelewa anachofundishwa.
Aha. Fundishwa.
Anaweza mwalimu akawa mzuri, ila mwanafunzi ana uwezo.
Ndio.
Kama issue ni akili, niongea na mzazi mmoja juzi, twende kwenye darasa la mapilot, mimi na wewe tukasikilize lecture yao, kama tutatoka na kitu, hatutoelewa chochote. Sio kwa sababu sisi ni wajinga, kwa sababu tumekosa msingi wa ile kozi ya nini ya upilot.
Yeah. Mm.
Hesabu ni nyepesi sana.
Hebu tuanzie hapo kwa wazazi kwanza, maana no, tuanze kwa walimu, Maana sisi bwana tukiwa primary, sekondari, yani mwalimu wa hesabu ukimwona tu unapata hasira.
Ndio.
Yaani kwanza akiingia ana viboko nini, yani ashakutishia tayari ile mazingira yani sio. Kwa hivyo yani hisabati unaichukia kweli yani. Kwa hivyo yani jukumu la mwalimu kwanza, yani ili ufaulu hisabati, mwalimu lazima aweje?
Brother, mimi nimeshafanya kwanza na mwaka wa 20 wa kufundisha. Mwaka wa 20 wa kufundisha. Kwa hiyo nishakutana na mambo mengi sana.
Mm.
Kwa mimi ishafika sehemu sasa hivi simlaumu mwalimu, simlaumu mzazi, simlaumu mwanafunzi, wala silaumu serikali.
Mm.
Sasa hivi mimi natafuta majibu na majibu nimeshayapata.
Mhm. Mhm.
Mwalimu sometime unaweza kumlaumu, lakini sio kweli. Mwalimu wa darasani anaongozwa na syllabus.
Mhm.
Syllabus kabisa, namwambia bwana, wiki ya kwanza unafundisha 1, 2, 3. Huyo ndio mwalimu huyo. Sasa yule mwalimu anaingia darasani pale kufundisha hesabu za la tano labda KDS, kama unazikumbuka zile KDS KKS.
Mm.
Zile hesabu mwalimu ameambiwa azifundishe. Lakini kuna wanafunzi wako darasani, kuna wanafunzi kimwili na kiroho, kuna wanafunzi wengine kimwili wako darasa la tano ila ki content wako darasa la pili. Yaani ukimwangalia darasani kimwili sio mjinga, naomba tuweke sawa, sio mjinga.
Yeah, sio mjinga.
Sio mjinga. Lakini kimwili kwa la tano. Ila inawezekana huku nyuma siku hizi kwa private school kuna school fees, mwingine aliuma government school alikosa interest, mtoto akaona kitu gani, alafu baadaye akili zikamjia iko serious, lakini tayari huku nyuma afanyaje? Amekosa msingi. Mwalimu hata anagundua huyu jamaa hajaelewa tena, hajui vitu vidogo kabisa, lakini mwalimu wa hisabati ana dakika 40 tu darasani, 40 minutes only.
Mm.
Akitoka darasa A anaingia darasa B.
Ndio.
Sasa atarudi vipi nyuma? Alafu bad news, kuna wanafunzi 30 wameelewa.
Mm.
Mwanao wewe na mwingine ndio hawajafanyaje?
Hawajaelewa.
Hawajaelewa. Sasa anarudi vipi nyuma? Wale wanasema huo muda wake wa ziada, muda wake wa ziada upi? Siku hizi kengele ikigonga anatakiwa aende nyumbani. Mashule yale ya mabasi ya njano inabidi apande gari afanyaje? Arudi zake nyumbani.
Basi ya njano.
Sasa wewe huyu mwalimu anaenda nyumbani kwake. Kwa mimi nimesema no.
Eh.
Shida kubwa ya somo la hisabati, hisabati inaanzia chini.
Mm.
Bro, hisabati sio overnight.
Mm.
Tena sasa hivi tuna new competence based syllabus mpya 2016 nzuri sana.
Mm.
Nzuri sana. Inaandaa watoto kufikiri, kuwa good thinkers. Sasa ile pale ukisema uanze nayo sio la 5 la 6 la 7 unapotea.
Mm.
Hisabati inaanzia chini. Chini kabisa. Kwa hiyo mimi what I can advise parents, unajua tupo kwenye nchi ambayo kidogo ina changamoto. Wakati sisi tunasoma wote hapa tulikuwa tunaambiwa na walimu wetu, soma mtihani unakaribia.
Okay.
Unakumbuka? Soma mtihani unafanyaje?
So unakaribia huko.
Unakaribia. Ile kauli maskani yake ni kwa shetani. Kabisa. Ile kauli maskani kwa shetani, kwa sababu ile kauli imetuharibu sisi mpaka leo hii tukimaliza shule hatusomi tena.
Maskani ya shetani.
Kwa sababu gani? Tuliambiwa soma mtihani unafanyaje? Unakaribia.
Unakaribia.
Ile drilling system ile.
Mtoto mwenye akili timamu anajua hivi, kama hakuna mtihani hakuna kusoma.
Hawezi kusoma.
Ile imeshaingia ndani kabisa. Mimi mwalimu wangu mmoja ananiambia usome hapa kwenye mtihani hapatoki.
Usisome hapa.
Hapa usome hii kitabu.
Hii nani? Soma pale.
Hapa hii sehemu hapatoki. Hapa ndipo panaulizwa ulizwa. Yaani azifu tumeenda shule kwa sababu nini?
Ya kusoma.
Kufaulu mitihani.
Okay.
Lengo la elimu, labda tuweke sawa. Lengo la elimu sio kufaulu mtihani. Hiyo watu wetu tuelewe. Hata wazazi, mtoto akifeli, sio lengo la elimu sio kufaulu mtihani. Definition moja ninayopenda nzuri ya elimu, elimu ni ujuzi na maarifa tunaopata kwa njia ya kujifunza au kufundishwa. Watu wote wameenda shule kupata ujuzi na maarifa.
Maarifa.
Hilo ndio la kwanza. Sasa mtihani ni nini? Mtihani ni indicator kwamba umeelewa ulichofundishwa. Tena the bad news sasa, mtihani haupimi hata akili. Mtihani haupimi akili ya mwanafunzi. Mtihani unapima uwezo wa mwanafunzi kukumbuka Kielewa.
Sababu kuna ambao wana kumbukumbu nzuri, wanaonekana kama wana akili, lakini ni kumbukumbu.
Yes. Blaza, mtihani uko hivi, the good things about kumbukumbu, huwezi kukumbuka usichokielewa. Kwa kuelewa kunaanza, afu kumbukumbu inafanyaje? Inafuatia. Na kumbukumbu is a product of repetition. Mwalimu wangu mmoja anasema nothing is yours until you have it repeated. Kwamba hakiwezi kuwa chako mpaka urudie urudie mara mara nyingi. Sasa hapa kwenye wazazi baadaye mtanikumbusha, hii ni moja ya kazi ya wazazi ya kuwasaidia.
Tutarudi kwa wazazi, tutarudi. Mada kama mada, tutarudi.
Kwa hiyo hapo nataka kukazia ni kwamba mtihani wenyewe kazi yake unapima kumbukumbu ya mtoto.
Mwalimu.
Na the bad thing, watu wanafeli mtihani lakini wana uwezo mzuri.
Yeah.
Mwingine ana hofu, mwingine hatulii, mwingine hana content. Mimi ninachokataa kwamba wanaofeli sio kwamba hawana akili. Tuwatafute jina lingine. Labda hana ile content iliyofundishwa darasani, lakini akili anazo. Huwezi kupanga list ya Barcelona afu sio una akili wewe. Mtu mdogo anakupangia list ya Barcelona yote.
Yote au Simba.
Usajili wa juzi wa Yanga anaujua wote, wa Simba anaujua wote.
Hapo unamuita?
Alafu hesabu anapata 10. Alafu unasema eti ana akili. Wewe ndio unasema una akili, ndio una tatizo.
Anyway,
Kabla hujahama kwa walimu, kuna wale walimu ambayo mtoto akifeli mtihani ama akikosa somo fulani, kiboko ndo kinatangulia kama sehemu ya kumfanya aelewe.
anampiga mwadhibu
Hiyo ni sahihi?
Okay, sawa.
adhabu.
No, mimi kiboko katika mada ngumu kudiscuss na wewe makini kudiscuss ni kiboko.
Okay.
Yaani unaweza shangaa watu wakurukia kwa sababu kiboko kuna watu kimwasaidia wakarudi shuleni na kuna watu mpaka siku hizi mpaka kimewaua. Kwa kuna mtu yeye anafurahia kiboko, mwingine anasikitika kiboko. Lakini sema hivi, kama mwalimu kumbadilisha mtoto kupitia, a good teacher is a good encourager.
Yeah.
Kumbadilisha mtoto kupitia saikolojia, kumencourage mtoto, kumsoma weakness zake. Mimi kitu ambacho nikubali kimoja, adhabu inafanya kazi. Ila adhabu sio kiboko peke yake. Hapo tukazie kwanza hapo. Adhabu inafanyaje? Inafanya kazi.
Yeah.
Ili mtu achange tabia yake, wanasema inatakiwa vitu viwili. Inatakiwa number one, inspiration. You inspire somebody. Unamtia moyo. Ikishindikana unampa desperation. Desperation ina disturb mambo kidogo na yumba. Nakupa mfano mzuri. Tunaambiwa kuna baadhi ya vyakula tusile, tunaenda navyo tu, tunaenda navyo tu. Ila siku ukipigwa na kisukari unaambiwa hivi usile, ile ndio desperation pale. Unaambiwa ukila utakufa, unaacha. Ndio nini desperation? The same to watoto. Inabidi mwalimu ajue huyu point gani inamdespire, inamvuruga.
Aha.
Kuna mwingine ukimzomea mbele ya darasa kwake ni adhabu. Kuna mwingine ukimzomea naye anawazomea. Yaani mnamzomea oh na oh.
Nakuzomea kweli.
Umeona? Yaani kuna mimi watani zangu Wasukuma wale, kuna Wasukuma wale, kuna mwingine watani zangu, kuna mwingine kuchimba kisiki kwake ni adhabu. Mtani wangu Msukuma kuchimba kisiki anakupiga kine mayo, anaendelea ana shida yo.
Ana shida hiyo.
Kwake sio adhabu. Kwa hiyo adhabu kila mtu ana adhabu yake.
Ndio. Hapo hapo kwenye adhabu. Mwanafunzi mmoja apate 7 over 10, mwingine apate 0 over 10. Unamwadhibu yupi?
Anapigwa hapo ni wa 0 wa 7 over 10. 0 over 10 amekwambia kwa lugha ya picha, mwalimu sielewi kinachoendelea. Wa 7 over 10 alichokwambia ni kwamba vipi? Naelewa ila kuna vitu vingine siko serious tu.
Kuna alipotezea fulani.
Yani lakini wa 0 over 10 ukimchapa unaenda motoni. I'm telling you. Si ndio mtaalamu wa vichwa vigumu.
Maoni bwana.
Wa vichwa vigumu. Yaani ukimchapa wa 0 over 10 unaenda motoni.
Kichwa.
Mungu nakwambia.
Yeah, tuko kimalezi na kielimu zaidi.
Ndio
So endelea kuenjoy Ndinga Mpya Town.
kabisa. Oh yes. Na tuko na mwalimu Michael Mahundi. Huyu ni mdau wa elimu, mwalimu na mkurugenzi vile vile.
Safi.
Atatuambia baadaye bwana kuhusu taasisi yake ile ambayo anafundisha wazazi, anafundisha walimu wenyewe mpaka wanafunzi. Lakini sasa turudi kwenye msingi. Namna ya kumsaidia mtoto kufaulu vizuri masomo yake kama mzazi. Tumegusa sehemu nyingi sana za elimu na vitu kama hivyo. Hebu tumwangalie mzazi, Mwalimu Mahundi.
Sasa hebu naomba niongee direct kwenye kitu cha msingi sana ambacho wazazi tunakosea bila sisi kujua. Kwa sababu ukiangalia katika mwanafunzi kufaulu kuna vitu kama vitatu. Cha kwanza inabidi aelewe mada aliyofundishwa, cha pili inabidi awe na kumbukumbu ya alichofundishwa, cha tatu azoee mtihani. Kuzoea mtihani pia ni somo pia. Sasa kazi hapa ya mwalimu ukiangalia, kwanza kazi ya mzazi huioni kwenye kufundisha, sehemu ya pili pia kazi ya mzazi huioni, na sehemu ya tatu pia kazi ya mzazi huioni.
Ndio.
Lakini sasa nikwambie sasa, mzazi yeye ndio man behind the scene.
Yeah.
Yeye ndio kila kitu. Mzazi kazi yake kubwa kuliko zote ni kumtengenezea mwanae tabia. Tabia ya kupenda kujifunza, hiyo tabia, kumtengenezea mwanae tabia ya kuheshimu ujifunzaji, mchakato ule, umeona, Kumtengenezea mwanae tabia.
Ndio.
Sasa the bad thing, wazazi tumekuwa msaada mkubwa sana kwa watoto wetu kuwatengenezea tabia mbaya bila sisi wenyewe kujua. Na wataalamu wa saikolojia wanakuambia at age of 0 mpaka 7 tabia inakuwa ishafanyaje?
Tayari.
Ishatengenezwa.
Hapo huwezi mbadilisha.
Yeah, 0 inaweza kubadilika ila kwa nguvu sana.
Ndio.
Kwa nguvu sana. Ila 0 mpaka 7 tabia inakuwa ishafanyaje?
Tayari.
Ishatengenezwa. Tabia ni matokeo ya kurudia jambo moja mara nyingi. Umeona? Watoto wetu leo hii wengi sana wanaletwa kwenye tabia ya kujifunza toka wakiwa wadogo. Kuna watu nimeambia, kuna tamaduni ile mama akiwa na ujauzito tu, ule ujauzito unasomewa kitabu. Kuna tamaduni hizo.
Ni kweli.
Kuna mtoto ile mdogo akizaliwa anasomewa kitabu.
Anazungumza naye nini?
Anazungumza naye, yani anasoma hivi na hivi. Sasa pale wanachokiandaa ni tabia. Unajua kuna kitu kimoja ambacho wazazi inabidi wakielewe. Wataalamu wanakuambia we first make habit. Kwanza tunatengeneza tabia, alafu baadaye tabia ikishasimama inatutengeneza sisi. Yaani tabia inakuamlia leo Mahundi nafanya 1 2 3, unataka au utaki. Watoto wetu wa leo hii tabia ya kupenda kuangalia TV, ya kupenda kuangalia, yani tabia yote ambayo wanayo ile tumechangia kuitengeneza. Walivyokuwa wadogo wakilia, hebu mwasheni TV, mpeni game lake, mpeni hiki na hiki.
Ndio.
Mtoto mpaka miaka 9 haelewi kama kukaa na kitabu ni kitu cha maana.
Siku hizi ana simu.
Na the bad thing sio tu mtoto, mpaka baba mwenyewe na mama.
Ndio.
Mimi naambiaga wazazi wengine, ukitaka kujipima kama wewe kidogo uko sawa, amka asubuhi, chukua Qur'ani au Biblia, soma. Kuna watu wanasinzia pale pale. Yaani katoka kuamka hapo, anasoma anasinzia. Kwa nini? Pale kuna jambo moja kubwa sana la kisaikolojia liko pale.
Ndio.
Nataka nielezee sasa hivi vizuri sana, mzazi atulie kweli kweli. Yaani kama anaendesha gari apaki sehemu atulie. Hili somo la msingi mno ambalo akilielewa ataokoa watoto wake.
Ndio.
Binadamu ana mifumo miwili mikubwa sana. Mfumo mmoja ni mfumo wa neva. Mfumo wa neva umeshasoma, nervous system. Ule mfumo wa neva una vitu viwili. Una ubongo ambao ni central nervous system, alafu una peripheral nervous system ambao una milango mitano nini ya fahamu. Sasa ubongo, according to Judy Wills, huyu ni doctor, katika kitabu chake cha How Child Brain Learn Better. Mzazi anaweza kutafuta kitabu kizuri sana kwamba kinaelezea How Child Brain Learn Better.
Yeah.
Sasa Judy Wills akamwambia ubongo kwa sekunde moja unapokea kutoka milango mitano ya fahamu taarifa nyingi sana. Nyingi sana. Nyingi sana. Alafu pia anasema ubongo wenyewe una tabia ya kujifunza. Yaani ubongo una tabia ya kujifunza. Yaani wakati unapokea unajifunza pattern zile. Sasa ule ubongo wenyewe pia unaambiwa kwa kuwa taarifa ni nyingi sana, ina tabia ya kuzuia taarifa nyingine zisiingie kwenye ubongo.
Ndio.
Ita built in obstacle katika ubongo ipo. Taarifa gani haziruhusiwi kuingia kwenye ubongo na zipi zinaruhusiwa kuingia kwenye ubongo? Unaambiwa hivi ni zile zenye interest. Interest kwa nani? Sio serikali, sio mwalimu, sio mzazi, zenye interest kwa mtoto mwenyewe. Ndio zina ubongo unaruhusu zipite haraka. Sio unanielewa eh? Zile taarifa ndio zinapita haraka. Kuna gate la reticular activating system, RAS. Hii kazi yake ni kama bouncer kwenye disco. Anakuambia wewe unaenda wapi wewe? Tulia kwanza. Kwa hiyo sisi taarifa yako ya tuna sio. Ndio kwa sababu mtoto mdogo taarifa yako si hatuna.
Hatutaki taarifa yako.
Taarifa inakuwaje? Hajarudia mara nyingi.
Yeah.
Ndio kwa sababu mtoto mdogo unapomwambia asome anaanza kusinzia. Tamthilia ikianza ile biti tu usingizi unafanyaje? Unaisha. Pale yule sio kama nini, ubongo wenyewe umeshtuka kwamba bwana kuna jambo linaendelea huku. Sio unanielewa eh?
Ndio.
Amka na nguvu inakuja. Sasa kitu cha msingi kuliko vyote ni utamaduni wa watoto kujifunza tabia. Tuwatengenezee tabia. Mtoto anayependa kusoma, kufaulu kwake is inevitable.
Nimependa hiyo sana. Kwa hivyo kwa mzazi kazi kubwa ni tabia. Sio lazima ajue yeye mwenyewe hisabati, sio lazima.
Brother.
Maana hapo kuna issue kweli.
Rafiki yangu moja George Chrysostom Imam, saizi ni mtu mkubwa. Mimi na yeye tulikuwa tunasoma meza moja, ile mitihani ya form 4 ile, tunakaa sehemu moja tunasoma ile. Mimi nilikuwa nikaa pale mezani dakika 20 30, saa moja nimeenda chooni mara 4. Kujua nimetoka tena huko nimerudi tena hivi. Yaani hii sijatulia. George anatulia pale masaa 5. Anabadilisha kitabu hiki na maji yake ya kunywa, anapiga pap.
George huyo.
George ana shida ni yeye. Ametulia. Siku moja akamuuliza, brother vipi? Wewe una matatizo gani? Mbona sikuelewi?
Ndio.
Mbona upako mimi sina? Akaniambia bwana, mimi toka nikiwa mdogo mama yangu alikuwa ananiambia kakae toka nasari pale, nenda mezani pale, chola fanya nini, lakini ukae masaa mawili mezani pale.
Mawili.
Kwa hiyo George kando maisha yake.
When it comes to read, geology kwake haikuwa big deal. Lakini mimi nilikuwa nikianza kusoma, ubongo unaniuliza wenyewe, what is this?
Wewe vipi? Unafanya nini?
No, yani kama ukiweza kucondition ubongo wa mwanao akiwa mdogo. Unajua udogo ni kitu kizuri sana. Ni pliable, plastic, unacheza nao tu. Sasa unatafuta brain plasticity, yani unaucheza nao mpaka mtoto anakuwa sawa. Lakini control sana kwa mwanao, anasikia nini?
Okay.
Anasoma nini? Anatazama nini mara kwa mara.
Hata akiwa mdogo pia.
Hata akiwa mdogo. Tunasemaga hivi wazazi hapa, hata kama mwanao ana tabia ya kusoma, haina shida. Kwenye tabia tunachoangalia cha kwanza ni repetition, sio perfectionism.
Yes. Ndio.
Yani when you form new habits you don't look for perfectionism. Yani as long as amekaa kwenye meza dakika 30 kwanza mpigie makofi. Sio mchezo. Kitu sababu pale anafanya kazi against his brain or her brain.
Ndio.
Yani pale kwa sababu brain ina tabia kutoa hormone kwenye blood stream. Brain ina support some movement.
Ndio.
Unakuwa active. Lakini ukianza tu kusoma hivi brain inakwambia bounce ashazuia taarifa hii mimi sina.
Sio. Yeah.
Kwa pale mwanzoni wazazi tunaambiwa wa break into manageable pieces. Kama mimi na program moja ta 4 pages each book a day. Kurasa ngapi? 4.
4.
Kurasa 4 unaongopea ubongo wako mwenyewe, yani unaanza kuutapeli ubongo kwamba issue sio kubwa sana, ni kurasa 4 tu basi
Ni nne tu.
unaona kazi ubongo. Sasa ila ukienda mirudio kadhaa ubongo unaanza kuandika okay, kuna new habit imefanyaje?
Ndio.
Imeingia. Wataalamu wanakuambia kuanzia miezi 9, wengine miezi 6, lakini the more unavyorudia tabia mpya inaingia. Kwa mzazi hapa cha kufanya, hakikisha ameandaa conducive environment kwa mwanae kujifunza. Kuna wale wazazi ambao eti mwanae anapata hesabu 90, 80, kabisa mwanangu asomi afu anafaulu. Hamna, huyu ni sana bure tu. Yaani mtoto ambaye hana utamaduni wa kujifunza, hata akiwa genius hawezi kutoboa kwenye karne ya 21. Hii iliyopita aliweza kupenya, lakini kwenye karne hii sasa hivi ni ngumu sana. Kwa sababu karne hii unaambiwa ili upite vizuri lazima uwe flexible. Yaani kuna course unaona leo online, unaisoma haraka haraka, unaielewa, una apply, unafanyaje?
Ndio. Sawa sawa.
Unaendelea. Lakini kule nyuma ilikuwa unaelewa eh? Kwa point yangu ni kwamba mzazi ahakikishe mwanae ana ule utamaduni. Kwa kama tuna discuss tuwasaidie wazazi kuandaa mazingira. Albert Einstein anasema, I do not teach my students, I only prepare condition for them to learn.
Yes.
Yaani kwamba mimi sifundishi wanafunzi wangu, ila nawaandalia mazingira wao wajifunze.
Mazingira.
Na tuondoe kwamba ultimate goal of education sio kufaulu mtihani. Lengo ni kujifunza.
Yes.
Yes.
Hapo hapo, faster faster unazungumziaje homework, umuhimu wa homework?
Homework.
Kuna haja au?
Na hapo wakati anapiga homework pia amalize, watu tunakimbizana naye. Kuna wale ambao wanawakatia tamaa watoto wao wanapofeli na wenyewe.
Homework mimi na support. Ambacho support ni mzazi kumfanyia mwanafunzi homework. Hilo ndio support. Hilo homework na support. Na kama wangekuwa walimu watoe homework ndio kabisa kuna wanafunzi wasingesoma nyumbani. Ila sasa ambacho mimi si support ni kwa
Kiwango cha homework kiwe vipi? Nyingi kidogo?
kiwango cha homework sasa pale inabidi walimu waambiane wenyewe. Hiyo kesi hata mimi naifahamu.
Ndio.
Inayo kesi kama hiyo. Yaani mtu anapewa homework mpaka sometimes anajua sasa huyu kapewa homework, lengo la hii homework ni nini? Kwa sababu kuna lengo la nini? La homework. Lengo liko wapi hapa? Lakini mimi wote can support ni kwamba mtoto afanye homework, amekosa akampelekea mwalimu wake ili mwalimu ajue hajaelewa.
Sio mzazi amfanyie.
Mzazi kazi sio kazi yako. Wewe andaa tu kila kitu mezani pale, kaa fanya homework yako. Kapata 2, kama unataka umsaidie basi umfundishe mada nzima. Sio umsovie lile swali. That is very bad. Kama unataka umsaidie basi mfundishe kama unajua. Kama hujui mrudishe kwa mwalimu wake.
Na wanawakatia tamaa watoto wao.
Ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Mkatie tamaa mwanao ili weje? Huyu ni mwanao.
Ndio.
Na the bad thing amekuja kupitia wewe ila sio kwa ajili yako. Yule ni mume wa mtu, ni mke wa mtu.
Ndio.
Yaani unapomkatia tamaa mtoto, no, mimi nikatoa tamaa na mwalimu wangu, sasa mimi na watoto. Carol Michael anasoma IFM, mwanangu anaishi kishua kwa sababu mwalimu wangu hakunikatia tamaa.
Tamaa.
Umeona?
Sasa ndio mwalimu kajitahidi, mzazi kajitahidi, mtoto akirudi sifuri. Wewe mtaalamu vichwa vigumu, mtu kama huyu unamnyoshaje?
Mimi ambacho nasema kabisa kabisa kabisa, ni rahisi sana kumnyosha mtoto akiwa chini kitaaluma. Mimi naongea kuna pande nyingi katika maisha. Kitaaluma mimi nakataa hakuna mtoto alishindikana. Ila ukimshindwa huku chini, huko juu itakusumbua sana. Kwa sababu itabidi urudi tena chini sana. Ila bado mpaka leo mimi nakataa kwenye upande wa assessment. Nchi yetu walimu wetu wengi hawajui kufanya assessment. Wao wanachoangalia ni uwezo wa mwanafunzi kujibu mtihani, sio uwezo wa mwanafunzi kuelewa, sio uwezo wa mwanafunzi kuchambua mambo, sio uwezo wa mwanafunzi kudadavua mambo.
Ndio. Ndio.
Yale waangalii. Dunia sasa hivi inataka watu wenye uwezo wa kufikiri vizuri. Nowadays kuna mtu mwandiko mbaya, kitu kibaya, lakini kufikiri anajua.
Ni kweli.
Yule ni genius yule.
Na inabidi aangaliwe sana. Sasa sisi tunaangalia tu anayejua zile namba na no, dunia imechange. Ndio sababu sasa hivi serikali imenifurahisha, mtaala mpya hapa una mafumbo mengi sana. Yaani maswali yake yamevuruga vuruga hivi. Kwanza akaambiwa Juma alienda wakina Asha kuchukua machungwa mawili. Yale machungwa mawili yapo juu ya tenga. Sio tenga. Yaani unakuzungusha, mwisho wa siku alivyorudi tena alikuwa na machungwa mangapi?
Ndio.
Yale mawili. Lakini ushindi kama tenga matatu shajumlisha. Kwa nini? Kufikiri hauwezi. Kwa my point is tusiwakatie watu wetu tamaa. Kabisa kabisa kabisa. Kama umeshindwa, tafuta watu kusaidia kwenye assessment.
Yeah.
Wapo wanakusaidia. Kuna mwanafunzi grade 5 lakini ukirudi naye nyuma kidogo anapenda, kishapenda, kwa sababu cha kwanza huwezi kumwambia mtu apende somo lako wakati mwenyewe alipende.
Ni kweli. Mr.
That's good.
Mahundi, pia jaribu kuwa unaweza fanya stand up comedy part time. That be very good.
Kwa kweli.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Asante bwana. Kwa kuhitimisha pengine la kumwachia mzazi, lakini na kwako pia.
Nakushukuru. Mzazi kuna wenzako wamefaidika kupitia mawazo yetu ambayo tunakuwa nayo.
Okay.
Siwezi kuwahudumia nchi nzima, ila tunawahudumia kwenye hata kuwashauri wanabadilika. Kikubwa, kama una mwanao na changamoto, hebu usimkatie tamaa, anaweza kuwasiliana na sisi. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Motivate Tanzanian Students. Ukienda pale Instagram unakuta Michael Mahundi MTS. Kuna watu wanapona kupitia Instagram page yangu. Wanaingia wanacheki pale, asema mwalimu nakushukuru sana. Juzi nilikuwa Songea, nililala sehemu nzuri, kila kitu kizuri, afu mwenyewe simjui. Akaniambia ni mwalimu wangu umenisaidia sana. Sasa hivi niko Mwanza, kwa sababu nimesikia uko Songea, wewe endelea na maisha yako.
Wenenda.
Nikasema haina shida. Kwa pia natafuta na marafiki wengine wa Iringa, Njombe, wapi. Kama uko Dar es Salaam umeshindwa kabisa, njoo ufanyie assessment kila Jumamosi. Salasala pamoja kufanyia assessment, unakaa sawa na nakwambia mwanao nakupatia step by step, aanzie hapa aende hapa, afu nakwambia ukweli kwamba mwaka huu atafeli, mwakani atafaulu. Yaani hatuna kidonge sie. Kusema
Haya bwana, sisi tukushukuru sana kwa kuwa
Asante sana.
asante sana, asante sana.
nasi bwana Mwalimu Mahundi.